Bana, karibu knockout ya mama imetamatika. Main card Kato Machemba anafanikiwa kupata ushindi. Ni fahari sana kwake binafsi kwa sababu moja ya mapambano yaliyopigana hapa, pambano lake la mwisho alipoteza. Kato, inakuwaje?
Eh bana, poa, mambo vipi?
Freshi. Kumbukumbu mbaya kwenye huu uringo hapa. Lakini leo imekuwa kumbukumbu nzuri kwako. Tuambie, ilikuwa ni fight ya namna gani kwako?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo nimeamka salama mpaka muda huu nimefanya vizuri, lakini vile vile naishukuru sana kampuni yangu Mafia Boxing Promotion kwa kuendelea kuniamini na kunipa fight, lakini vile vile niwashukuru sana mabondia wenzangu walionipa company mazoezini, kunipa sparring, mazoezi mengine tumeshirikiana. Mchezo ni mzuri kwa sababu nilikuwa nimejipanga. Vile vile mpinzani wangu sio ndizi kwa sababu ni boxer ambaye mara mwisho kapoteza nadhani Uingereza. Kwa hiyo ni boxer mzuri sema nimejiandaa, nilikuwa niko fiti sana na nilikuwa na hasira kwa sababu mara mwisho nakumbuka Magomeni hapa nilipoteza.
Mapema tu alipata knockdown akaenda chini, lakini ikawa inaonyesha kama akawa analalamika viatu. Hauoni hii ndio sababu ya yeye kushindwa kuendelea na pambano?
Hapana, sababu sio viatu. Yule nimempiga ngumi kali ndio maana kaacha. Viatu sio sababu.
Mabondia wawili nyuma wa Mafia waliokuwa wanakufuata wewe, kwa maana kwenye mapambano manne yaliyokuwa yamesalia, mapambano mawili yalikuwa yanahusisha mabondia ya Mafia, wote wamepigwa. Wakati mko kwenye dressing, kwa maana kwenye chumba mkiwa mnajiandaa, ukiona mabondia wenzako walikuwa wanakuja, matokeo yao sio mazuri, nini kilikuwa kinakuja mbele yako na nini ulikuwa unatamani kukifanya?
Kitu ambacho namshukuru Mungu na sikutegemea katika siku ya leo, mwili wangu ulikuwa unaniwasha sana mwili wangu kwa ajili ya kupigana, na kitu ambacho kimenishangaza ni wenzangu, kitu kilichonitia morali hasa ni wenzangu walipopoteza, lakini kupoteza vile vile ni moja ya mchezo kwa sababu boxing ina matokeo matatu: kudraw, kushinda, umeona, na kupoteza. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, taendelea kujipanga na wenzangu ili tufanye vizuri zaidi.
Kuna wakati ilikuwa inakuumiza kwa maana ukuona, ama ilikuwa inakupa uoga kwa maana ukiangalia wenzako unaona wamepoteza?
Ni kweli, unajua kitendo cha kupoteza wenzangu ilikuwa inanipa wasiwasi sana, kwa nini na imekuwaje? Kwa sababu tumefanya mazoezi muda mrefu sana, tumejiandaa vizuri, tupata sparring kutoka gym mbalimbali, sparring za kutosha, lakini mimi ilikuwa inanipa chachu zaidi ya kusema mimi nitaenda kuwakilisha vyema. Na vile vile mpinzani wangu nimepigana, nimeshinda knockout, lakini sijaridhika, maana nilikuwa nataka tupigane, mpaka mwanzo mwisho, lakini bahati mbaya nzuri nikakutana na ngumi kali ameshuka.
Unasema mlikuwa mnataka kupigana, lakini wewe binafsi unaona inaonekana morali yako ilikuwa juu zaidi. Hauoni kama ungempa nafasi kidogo mkarushiana kidogo ili kujaribu kuangalia kwamba ni mpinzani wa namna gani?
Yaani kwa training niliyokuwa nayo sasa hivi na mechi nilizocheza mfululizo, nina moto vibaya sana. Na moto vibaya sana. Vile vile namuomba sana mpinzani nilocheza naye mara mwisho hapa nikapoteza, naomba limechi naye. Kwa hiyo nitaongea na uongozi wangu ili waweze kulitekeleza hili.
Kwamba tuseme Kato Machemba akirudiana na mpinzani wake aliyempiga hapa, kama nitakuwa sijakosea ni Mganda, aliyekupiga hapa, hata toboa kufika raundi ya ngapi?
Ndio. Ndio.
Yaani unauhakikishia uongozi kwamba mimi mkiniletea huyu raundi ya ngapi afike?
Yule ni boxer dhaifu sana, sema kuna matatizo tu kidogo alitokea ile fight ndio maana nilipoteza, lakini ni boxer wa kawaida sana, hana ngumi nyingi, anatembea tu. Kuna mambo tu kidogo alikuwa ameenda ovyo ndio maana nikapoteza, lakini sikuwa vizuri kiafya, cha kwanza sikuwa vizuri kiafya na ilibidi nicheze kwa sababu tayari kampuni ishaingia gharama.
Shida ilikuwa nini? Tuambie. Zungumza sasa na mashabiki wako.
Eh bana, kwanza mimi nawashukuru sana mashabiki zangu wote wa Tanga, wanangu wote wa Makorora, Mwamboni kote huko Magomeni. Eh bana, huyu ni Kato Machemba wa sasa hivi. Yaani kwamba huu mwaka nimeufunga hivi, lakini mwakani nadhani nitapanda, nitacheza na maboksa ambao wa viwango vya juu zaidi ya hawa ninaocheza nao.
Asante sana kaka.
Nashukuru.